Tokea mwaka juzi mpaka mwaka jana nimepitia mambo magumu moyo wangu. Jamani, msinitake mimi niongee, mimi sipendi kuongelea watu, sipendi kusengenya watu, sipendi kutukana watu. Nielewe kwa hii nitasema kwenye kuhusu kuimba kidogo na stop sasa hivi. Sijajua ni mwaka gani nitaimba tena, sijajua ni wakati gani nitaenda kuimba, lakini kwa sasa hivi kuhusu kuimba nina stop kwanza.
Ya, habari za wakati tena mpenzi mtazamaji wa Angel TV. Masaa kadhaa yaliyopita tulikusogezea habari kuhusiana na msanii wa gospel wa nyimbo za injili nchini Tanzania Martha Mwaipaja, kuhusiana na ule mgogoro ambao wanao na msanii mwenzake, ambao hawa vijana wawili walikuwa mabest na pia walikuwa marafiki wa muda mrefu na Upendo Nkone. So baada ya bifu lao kubwa kuendelea kwenye mitandao ya kijamii na Angel TV tulikusogezea kile kilichokuwa kinaendelea hususan kuhusu bifu lao. Na jioni hii bwana, msanii wa nyimbo za injili Martha Mwaipaja amekuja na kuzungumza sakata ambao pia limekuwa ni moja ya mambo ambayo yamebaki yakiwaacha mashabiki zake midomo wazi, hususan ni pale ambapo msanii huyu wa kike bwana ameweza kusema kuwa yeye kwa sasa ana stop mziki. Martha Mwaipaja ameweza kuzungumzia swala la kustop mziki, ikiwa masaa kadhaa yaliyopita aliweza kutoa video ambao alizungumzia kuhusu kumshtaki msanii mwenzake wa kike Upendo Nkone kuhusiana na kile ambacho Upendo Nkone akiwa anafanya mahojiano na chombo kimoja cha habari nchini Tanzania alidai kuwa Martha Mwaipaja ashawahi kumtishia kumuua. Na baada ya hapo Martha Mwaipaja akalijibia swala hilo, lakini pia jioni bwana Martha Mwaipaja rasmi ametangaza kustop kufanya mziki nchini Tanzania. So nchini Tanzania stop kufanya mziki mpaka hapo ambapo atatangaza rasmi. So wewe mdau na mtazamaji wa Angel TV, una lipi la kuzungumzia kuhusiana na kile alichokisema Martha Mwaipaja? Hebu nikusogezee video fupi ambayo ameweza kuizungumzia Martha Mwaipaja. Nikutakie wakati mwema. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare video zetu ili mtu wa kwanza kupata taarifa pale zinapokuwa zinajiri.
Haleluya. Nawashukuru sana. Leo niko hapa niongee kitu. Kutokea mwaka juzi mpaka mwaka jana nimepitia mambo magumu, nimepitia maneno magumu, nimepitia hali ambayo Mungu tu amenisaidia. Ile hali bila Mungu hapana, sijui ningekuwaje, lakini namshukuru sana. Ila mwaka huu nikasema sasa angalau sasa naanza kuwa sawa, najisikia vizuri. Mwingine naye kaingia tena kuumiza moyo wangu. Jamani, msinitake mimi niongee, mimi sipendi kuongelea watu, sipendi kusengenya watu, sipendi kutukana watu. Lakini pia katika yote nimehudumia watu wengi. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Katika uimbaji wangu najua kuna watu wamebarikiwa. Ila nimetaka tu nitumie nafasi kwa sababu ya ile hali nimekutana nayo. Mimi ni mtu tu. Sio kwamba vile nitatukanwa, vile nitaongelewa vibaya, vile nawakilishwa vibaya kwamba nafurahia, hapana. Moyo unauma. Kwa hiyo inakuwa inanitesa kidogo. Najikaza tu. Kwa hiyo ninachokiomba saa hii jamani, naomba nielewe kwa hii nitasema kwenye kuhusu kuimba kidogo na stop sasa hivi. Sijajua ni mwaka gani nitaimba tena, sijajua ni wakati gani nitaenda kuimba, lakini kwa sasa hivi kuhusu kuimba nina stop kwanza, nina stop nikae sawa. Kwa hiyo ni hayo tu nimetaka nijulishe wale wanaopenda huduma yangu. Kwa sasa Martha kuimba nina stop, siko sawa, niko vibaya, moyo unauma, nateseka. Waimbaji wenzangu, Mungu awabariki na